Hata nikilewa mbwi siwezi kumtajia malaya namba yangu ya siri ya benki. We sema unataka nini, lakini namba ya benki siri haiwezekani. Sikupi ng'o. Uko na nani mle ndani bosi? Ni Karaba huyo karudi. Alienda wapi? Anadai kwamba eti alikwenda kupambana na hayo majitu ambayo yanasumbua katika hii nyumba. Mimi ndo nashangaa karudi na amesimamia kwenye msimamo wake ule ule wa Saula. Saula, nimesaula hivi ninavyokwambia, tulikuwa chumbani. Kala mbungo na bado anang'ang'ania, anasema eti anataka kuishi kwenye hii nyumba, awe kama mlinzi kutukinga na hayo mauzauza. Bosi, hivi huoni kama huyu mama anataka kutuongezea matatizo kwenye hii nyumba? Na sio kwamba amekuja kutoa matatizo. Hana idea hiyo hata kidogo. Nilimuona tu huyu toka mwanzo, ana tamaa fulani hivi za mwili, ana tamaa sijui za nini, hata simuelewi mimi. Ndio hivyo sasa kijana, yani ni msumbufu, sijawahi kuona huyu mama. Masharti yake ya hovyo yamekaa kijinga kijinga tupo, na kazi anayoifanya haionekani. Mambo yanazidi kuwa magumu tu, hakuna suluhisho lolote linaloonekana. Ni ujinga ujinga mtupu. Mimi nimemwambia aondoke katika nyumba yangu, nishamchoka. Ni heri tutafute mganga mwingine. Hebu tuachane nayo hayo kwanza, nipe ripoti za huko kijana. Habari za kule bwana bosi, maiti ile sijaikuta pale, imeondolewa. Sasa ndo kimya kimya hivyo jamani, hata taarifa tusipate kweli. Isitangazwe kwamba jamani kuna maiti imeokotwa barabarani ama kuna mazishi sehemu fulani, mtu kakutwa amefariki barabarani. Hata tungepata taarifa basi ili tujue kwamba yule kijana kweli tumempoteza, hayupo. Mimi mwenyewe hilo jambo ndo linanichanganya bosi, kwa sababu nimejaribu hata kutembea mtaani, labda kama nitasikia watu wanasimulia kuhusu habari za mtu ambaye maiti yake imetupwa kando kando ya barabara, sijasikia mtu yoyote anasimulia. Nikapitia nyumbani kwake pia kumefungwa, sijaona taharuki yoyote ile kuonyesha kwamba hapa kuna msiba ama kuna tatizo lilitokea. Ni kimya kimya, sijui yani ni nini kimetokea, ni nani amemuokota yule bwana, na hata taarifa hatujapata. Ni kweli kaokotwa au ni? Mimi sielewi bosi aisee. Oh, hilo ni tatizo lingine hilo. Hilo tatizo lingine ujue. Hivi una uhakika yule bwana alikufa kweli? Isije ikawa hatujamuua akanyanyuka akaondoka zake. Ni kweli tu alikufa yule? Sasa ni nani amemuokota na kwa nini tusipate taarifa zake? Hebu lichukulie uangalifu ili Sam, yasije yakabutuka mambo mengine hapa tukaonekana sisi wauaji wakubwa. Halafu vipi kuhusu Buju? Huyu mama kama anang'ang'ania kubaki hapa, itabidi tumwambie atusaidie kumtafuta Buju amlete. Kama Buju katoweka kichawi, huyu mama si mganga wa kienyeji? Atutafutie Buju, atutafutie Buju huyu mama. Swadakta kabisa bosi. Huyu Karaba asiwe na kazi nyingine zaidi ya kwenda kumtafuta Buju. Amlete Buju hapa, tukimpata Buju ndo tutajua pia taarifa kuhusu mumewe. Yaani mpaka hapo wewe ni chawi lililokubuhi Buju. Tena mchawi haswa, mchawi anayenuka msotokole, aliyepitiliza mbwele mbwele kabisa. Unaweza kwenda mahali popote kwa sekunde moja tu. Unaweza kuingia mahali popote pale na mtu yoyote asikuone. Unaweza kutoweka na kuruka kama ndege wa angani. Karibu, karibu kwenye kasri ya Mzee Msegena Buju. Karibu tena kwa mara ya pili.
Asante sana Mzee Msegena. Asante kwa tunu hii ya kinyabu mbolonipatia. Hii tunu nitaitumia vizuri kulipiza kisasi. Nitaitumia vizuri kuhakikisha Hamdala Kiuno anajuta kuzaliwa.
My sweetheart, halo.
Alo.
Niambie.
Huyu mzee naona kama ananiletea zesheni sio ujue. Jana nimempa mipombe, nimenunua pombe sijui za 300,000. Nimempa mzee kalewa lakini bado anajitambua.
Kwani wewe ulikuwa unatakaje?
Nilikuwa nataka nipatie namba zake za siri za kwenye akaunti ya benki ili nihamishe fedha kidogo.
Sasa imekuwaje yani imeshindikana?
Kagoma katu katu, kasema hata akilewa nyanga nyanga hawezi kutajia malaya namba zake za siri za akaunti ya benki. Hawezi.
Kwa mchongo umeshakufa hivi.
Haiwezekani tena hivyo.
Tufanye uvamizi, tutumie njia nyingine ya uvamizi huo.
Labda tutumie labda njia ya uvamizi. Tutafute namna ya kufanya.
Ili tumvamie tuibe hela kibabe.
Jipange tumvamie tuibe hela hizo. Kwani yupo nije chapchapu hapo.
Ehe, ngoja subiri, nahisi ataondoka leo asubuhi kukikucha vizuri, nahisi ataondoka. Halafu uje tuzungumze tunafanya nini ili tuchukue hizi hela. Mimi nataka tuchukue hela hizi haraka Shemtoi, ili nikatane na huyu baba huyu. Mimi simtaki, mimi mwenyewe silitaki kabisa, ila nafanya hivyo tu kwa sababu nataka pesa.
Tanistua basi chapu hapa.
Poa basi, kesho mapema nitakustua.
Okay, shega mnano.
Haya.
Karaba, nimekubali mimi uishi hapa nyumbani kwangu kama ulivyotaka, kama mama mjengo yani.
Ah, we Hamdala Kiuno, kweli?
Kweli mimi niko tayari uishi hapa nyumbani kwangu kama mama mjengo, lakini kwa masharti maalum.
Yaani kwa kuwa mimi nakupenda na raha zile ulizonipa japo kwa muonjo tu kidogo, mimi niko tayari kwa lolote babangu. Niko tayari kwa sababu nahitaji kuishi na wewe miaka yangu yote, dufu maradufu, nife pamoja na wewe. Niko tayari kwa lolote babangu. Wewe niambie ni sharti gani hilo anataka kunipa?
Sasa unakumbuka nilikwambia kwamba moja ya kitu ambacho kilishawahi kutokea hapa cha mauzauza kupitiliza ni kutoweka kwa binti mrembo Buju ambaye niliopoa huko mtaani klabu. Yule binti nilimwacha chumbani kama hivi, nikatoka kwenda sebuleni kwenda kuzungumza na kijana wangu. Wakati narudi, na sio kurudi mimi, nilimtuma kijana aje amuite yule binti kwa sababu tulikuwa na mazungumzo kidogo sebuleni. Alivyokuja huku akukuta mtu, yule kijana alikuwa ameshatoweka, katoweka kabisa hivi live bila chenga. Sasa sharti ambalo nakupa, nataka yule binti nijue yuko wapi, na kama inawezekana aletwe hapa. Ukifanikisha kumleta yule binti hapa nyumbani kwangu, basi Karaba utakuwa ni mke wangu, utaishi hapa. Sio kuishi tu, ni mke wangu wewe Karaba. We DJ, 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 hebu zima mziki huo.
Ah, kina nani tena jamani?
We nani bana wewe unakata watu vibe bana wewe.
Zima mziki mara moja, nishasema zima mziki. We uoni jeshi la polisi limeingia hapa?
Dogo zima usije ukajitafutia matatizo
Polisi zima, zimeni
Zima mziki huo
bure hapa.
zima baba, washaanza kutuzuzua hawa.
mara moja kabla hatujachafua hapa.
Lazima bosi.
Shenzi time. I say, IGP, unaweza kuendelea na kazi iliyotuleta hapa. Na nahisi kijana mwenyewe ndio huyu hapa. Sikasema ana upara.
Mi hapa mwenzenu, mimi sio mimi. Mimi hapa sina kizazi. Halafu humu baa wametapakaa vijana kibao wenye vipara. Au niwatafutie kijana mwingine?
Hapana, hatuna shida na kijana mwingine zaidi yako. Uko chini ya ulinzi. Kuanzia sasa hivi upo chini ya ulinzi wa jeshi la polisi. Nyosha mikono yako juu.
Mimi hapa nataka niende zangu nyumbani.
Wewe usitake kutusumbua hapa, hatuna muda wa kupoteza kabisa. Ushaambiwa na afande kwamba nyosha mikono yako juu, uko chini ya ulinzi. Unataka kwenda nyumbani wapi? Uko chini ya ulinzi wewe. Nyosha mikono yako juu.
Wewe nani naongea na wewe, naongea na huyu? Kwani nani afande kati ya wewe na mbona unaongea sana mjomba?
Afande ni mimi, lakini mimi sauti yangu kavu imekatika, haisikiki vizuri. Ndio maana nimekwambia nyosha mikono yako juu, tusisumbuane kijana, uko chini ya ulinzi.